Kwa sababu kwenye Sunday school ndo msingi wa imani ya mtoto, kwa sababu mtoto anakuwa anaenda Sunday school, wengine wanaanza kwenda na miaka 3, wengine wanaanza kwenda na miaka 5. Mtoto anaanza kujua maana ya imani yake husika baada ya kutoka kwenye stage ya ubatizo. Kwa hiyo anakuwa anafundishwa sasa vitu, hadithi za Biblia, neno la Mungu, anaambiwa kuhusu sadaka, anaandika notes, anafanya mitihani na kadhalika. Wewe kama mzazi unapata muda wa kumfundisha mtoto wako kitu alichojifunza huko. Nikisema hivyo ni kama ambavyo akirudi nyumbani, "Mama, hesabu nimeshindwa," unavyomsaidia. Vipi kuhusu Sunday school? Wazazi wengi tumepeleka watoto wetu Sunday school, lakini tumewaacha. Yes, tumewaacha, alafu hatudeal nao tena, tunawaacha tukiamini kwamba ah, kashajua basi, then unahisi kwamba akija kuwa mtu mzima huku ndo anapaswa kujua dini vizuri. Hapana, anapaswa kujua misingi ya dini katika ile stage. Pata wasaa wa mtoto wako kuhusu Sunday school, pata wasaa wa watoto wako kumuuliza vizuri kuhusu vitu alivyojifunza na reflection ya vile vitu alivyojifunza. La sivyo utakuwa unalea tu mtoto ambaye anaenda kanisani tu kwa sababu ya wajibu, lakini anatoka kapa, haina impact kwenye maisha yake. Anaenda kanisani kwa sababu wazazi wanaenda naye kanisani, anaenda kanisani kwa sababu marafiki zake anaenda nao, anaenda kanisani kwa sababu kuna michezo au kuna TV na kadhalika. Anaenda kanisani for the entertainment purpose, not learning purpose, ambayo sidhani kama lengo la Sunday school ni hivyo. Lengo la Sunday school ni kumtengeneza mtoto kiimani ili akue na kujua vitu anavyopaswa kuvijua katika umri huo.